Msidanganyiwe, haiko mwe peke ndo mko na silaha tu. Msidhanie kama ile ni 1998 yenye mlikuwa na silaha, sisi tulikuwa tuna silaha, mko mnatutemea mubinywa. Vitu bisha changer, vitu bilisha changer. Na msidhanie aseme kifo ya Mufuleru, ya Mubembe, ya Muvira, ya Mnyindu itafanyika kisha tunaiachia vile vile. Cette fois-ci mkiua ba civil, mujitayarishe na mweye kuzika benyu ba civil. Hakuna vya A wala vya B. Angalia maiti zenye viko banafufula pale Uvira za watu muliua, muliacha mnazika. Musite moya muko 170 personnes, 170, 170 personnes. Ile ni à part 1500 yenye ilikuwa ilisharipotiwa. Hiyo 170 ni mauaji yenye mlifanya en silence, yenye mlienda mu manyumba mukakidnape watu mukabaua silencieusement. Na selon source zetu tuko nazo, ilipareke mulibazikaka bale batu na biko bazima. Mukaburi moya mulikuwa 170, mwingine kaburi mulikuwa 141. Na kitu yenye iko nanishangaza zaidi, vitu vya hivi tukivicondamner hapa, ase tunakuwa na madiscours ya ene, ase hatutaki umoja, ese tunababagua. Question yangu ni qu'est-ce que vous voulez au juste? Mnataka nini? Juu hata wakati yenye mko mnaua watu yetu basi vile benye habana silaha, mungali mnajisikia kama il faut tubatraiter na traitement moya yenye iko spécial. Mi sijui mnazania mko banani, sijui kama mnazania mko banani. Tukikia hapa tunacondamner vitu vya hivi, sio ndo tunafanya discours ya ene. Angalia macorps ziko zinatoka Uvira, mili zenye za batoto yetu yenye mko biko banazula mubulongo yenye mulizika mu silence. Hivi babiana yetu benye biko kule kuma village yenu wakiviona hivi vitu nabo wanaamua kuua hata 50 ya kwenyu, mtasema nini? Génocide. Na dunia mzima itawaka moto, banatuua banatumaliza. Mais sa batoto yenyu biko banaua bakwetu, mulikuwa muko muna célébrer mu makanisa, muko munaimba Uvira tombe, wakati ba mama yetu balikuwa biko banajipiga kumaziwa, batoto yabo banaisha. Mulikuwa mnasimama na kumibali, muko mnaimba Uvira tombe. Mtumishi mzima iko anahubiri, anaacha kwanza microphone, anaacha kwanza sujet alikuwa emo ya mahubiri, analalamika kwanza Uvira tombe, na kanisa yote na inalamika tombe. Mais il faut vérité zisemewe. Pourquoi mauaji kuwe ngambo moya? Pourquoi mauaji ikuwe ngambo moya? Pourquoi si ndo tukufe na isikuwe génocide? Mais sa mwe mnakufa, oh, ni massacre, ni génocide. Mais sa si tunakufa haiko kitu. Kisha sisi tukisimama hapa tunavicondamner, tukisimama hapa tunavisema. Si ndo tunafanya, si ndo tunaleta madiscours ya haine, si ndo tunababagua. Ile mamili ya watu muliua pale Muvira. Ile ni nini? Ni ubaguzi au ni nini? Mtuambie au juste. Mimi nataka mwe watusi mkuu hapa mniambie hii mili ya watoto yetu yetuko tunazula mubulongo c'est quoi? Na niko nataka mniambie munataka tufanye nini? Mnataka tulipishe kisasi au tusamehe? Na tutasamehe mara ngapi? Tutasamehe mara ngapi? On en est assez. Tunabachoka na hii mauaji yenu. Depuis 1996 muko mna massacre batu yetu. Leo tuko 2026, 30 ans ya massacre. 30 ans. Mais il faut si ndo tusamehe tu. Si tukisimama, si ndo tunakuwa watu wabaya. Mais mwe ndio mlianza ile mauaji.
Mwe ndio mlileta silaha. Hakuna Mfulero alikuwa na silaha mwa ile Ndondo. Hakuna Mfulero alikuwa na silaha mwa ile Uvira. Mweye ndio mlileta silaha mwa ile Uvira.